Na mtazamaji wetu wa NYTV, ni safari ya kuelekea kijiji cha Kaugere, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. Ni mwendo wa kilomita 80 kutoka Singida mjini hadi kanisa lilipo. Kanisa hilo ambalo limepata neema ya ufadhili wa kuchimbiwa kisima cha maji kupitia uongozi makini wa Makamu Askofu Abel Manupa, ambaye pia ameweza kuialika timu ya wachungaji 6 kutoka Marekani kuweza kufika katika kijiji cha Kaugere na kujionea jinsi wakazi wa eneo hilo wanavyopata shida ya maji.
Tukae sasa.
Let's sit down, please. Welcome.
Jambo la kwanza,
The first thing,
tunataka tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa.
I want to thank God for his traveling mercies to grant us.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu,
Dear Lord Jesus,
tunakushukuru kwa wema wako na kwa ajili ya upendo wako.
we thank you for your grace and your love for this day.
Kwa siku ya leo umetuwezesha kufika mahali hapa
You've enabled us to get here
pamoja na ndugu zetu kutoka Marekani.
with our relatives and friends from America.
Tumeingia mahali hapa nyumbani mwako.
We come in your house.
Tunakushukuru.
We thank you.
Na yote tutakayoyafanya tuyafanye kwa uweza na mamlaka yako.
And everything that we are going to do, let us do it with your
Asante Bwana Yesu.
and your power.
Tuomba kwa jina la Yesu.
Jesus, we pray in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Asante
Thank you so much. Thank God for our visitors.
rafiki yangu na kiongozi wetu wa msafara kutoka Marekani.
This is our friend and team leader from America.
Tunakushukuru sana kwa kuweza kuitikia kufika hapa.
We thank you so much for receiving the invitation.
Eneo hili ni miongoni mwa makanisa yale ambayo ninayaongoza,
This area has one of the churches that he leads.
na hili ni kanisa jipya kabisa,
This is a new church.
na hapa ndio wanaabudia,
This is where they worship.
na yale matofali umeyaona ndio wanajitahidi kufyatua.
And the blocks you've seen outside, those are they are making blocks for to construct a new building.
Na eneo hili lina shida ya maji.
And this area has water problems.
Lita 20 wanauza shilingi 1000.
For they sell 20 liters gallon for 1,000 T shillings. That's about, I think, less than $1.50 or something like that.
Na maji hayo sio kwamba yanapatikana hapa, yanapatikana kule zaidi ya kilomita 4-5.
And the water doesn't come from this area. It comes from about 5 kilometers from here.
Na maji ya kutumia mengine kama mifugo hivi
And other water to use for cattle and sheep and goats,
wanauza shilingi 500 kwa lita zile 20.
they sell it for 500, the same 20 liter gallon.
Na tutaenda kuona yale maji waliyotega kwa ajili ya mvua
Go at the source where they fetch water from rain.
wanaoyauza ya. Kwa hiyo tulipokuja hapa tukaona ni uhitaji,
So when Bishop and Pastor came here, they saw the need.
kama tutapata kisima
If we get a well at this area,
kitatusaidia kutangaza neno la Bwana,
it will help us to preach more, I mean, to tell about the name of the Lord.
na yale maji yatasaidia kwa wananchi wanaozunguka mahali hapa.
And the water will help the villages and the community at large.
Na hapa kuna watu wengi.
And this area has a lot of people.
Kwenye kijiji hiki kina zaidi ya watu 5,000.
In this village has more than 5,000 people.
Na bado kuna vijiji vya jirani vinavyozunguka eneo hili.
And there are other nearby villages.
Hapana, na wengine wote watakuja kuchukua maji.
To serve also the neighboring villages.
Ndio, wote watahudumiwa.
All of them will be aided.
Na ningependa sasa kumkaribisha mchungaji, nimtambulishe na mke wake.
And now, welcome the pastor and his wife to introduce.
Naomba mje hapa.
Karibuni. Welcome.
Naweza kuwapa mikono. Amina.
So this is the pastor and this is his wife.
Ndio. Na mwangalizi wao, nimuite mwangalizi asimame, ambaye anaangalia makanisa ya huku.
The overseer for churches in this area. That's the overseer of this.
Ndio mwakilishi wetu tukiwa huku.
So he's the representative of the church in this area.
Hao ndo miongoni mwa washirika waliopatikana kwa muda mfupi.
So these are the congregants who, I mean, who have been converted recently. Awesome. Yeah.
Yeah. Na wamepatikana, kanisa lina mwaka mmoja,
The church has 1 year,
wameshafika 25 washirika kwa muda mmoja.
and then they have 25 active members. Yeah.
Ndio. Nashukuru, naomba tukae. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Sasa nichukue nafasi hii
So I'd like to take this opportunity
nimkaribishe rafiki yangu na mchungaji.
to welcome pastor and friend.
Anaweza akawa na lolote la kusema, akanena kidogo na sisi, kwa sababu hatuna muda. Tutamtembeza aone mazingira, na baada ya hapo yeye atatupa mwelekeo, atawatambulisha na watu waliofuatana nao.
Okay. Welcome. We are honored to be here and visit you into your church and into your community.
Anawakaribisha na tunasema ni furaha na heshima kuwa kwenye jamii yenu, kuwa katika kanisa lenu hili.
One of the things about being in the body of Christ is that we love and serve one another.
Jambo moja ambalo ni zuri kuwa katika mwili wa Kristo ni tunapendana na kutumikiana sisi kwa sisi.
Amen. It doesn't matter if we're in America or here, we are all brothers and sisters.
Haijalishi kama wako Marekani au wako hapa, sisi sote ni ndugu na dada.
Amen. And we're here, myself and these six pastors, to see how we can serve you and to help you with your clean water project.
Na wao wako hapa, yeye pamoja na wachungaji wengine sita wako pamoja ili kuja kuangalia, kuona jinsi vile watatumika kwa ajili ya jamii ya hapa.
And we're hopeful that As we are able to bring clean water to your community, that you will be able to have more influence to spread the gospel to your friends and family in this community.
Na ni matumaini yao kwamba kwa kusaidia kupata maji hapa tutaweza kuongeza nguvu katika kutangaza jina la Yesu kuendelea mbele.
Amen.
Pigeni makofi na vigelegele sasa.
Do you need me to introduce them individually or no? Okay. So this is Pastor Matthew.
Na huyu ni mchungaji Matthew Matayo kwa Kiswahili.
This is Pastor Kevin,
Huyu ni mchungaji Kevin.
Pastor Weston,
Huyu ni mchungaji Weston.
Pastor Christian,
Huyu ni mchungaji Christian.
Pastor Dustin,
Huyu ni mchungaji Dunstan.
and this is Luke with World Serve.
Na ndugu wa mwisho pale anaitwa Luka ambaye yeye kiuhalisia tuko naye kwenye shirika la World Serve. Ila yeye anatumika World Serve Togo na Marekani. Kwa hiyo na anakuaga na hizi timu amekuja nao pia.
Amen.
Okay.
I'll say one last thing. The other thing I'd like to say to encourage you is that by being with you and seeing you here, it is also spiritually impacting us. Your story is moving us.
Jambo lingine moja ambalo angependa kusema ni kwamba kwa wao kuwa hapa na kuwaona kunaleta mabadiliko katika maisha yao, kwamba na wamepata kusikia hadithi na simulizi za maisha yenu hapa, lakini pia kwa kuwaona binafsi wanafarijika na
Amen.
kutiwa moyo zaidi.
And I say this because sometimes it's hard when you're in a new work, in a new church. But be encouraged that what we start small, that God will give the increase.
Na anasema hivyo kwa kutambua kwamba kwa kuanza kunakuwa kudogo na kunakuwa kwa shida, lakini tiwa moyo na farijika kwamba kutakuwa kukubwa na maendeleo yatapatikana zaidi.
Amen.
Jamani, tuwapigie makofi
Asanteni sana.
Pastor
Starting by thanking my friend and pastor
kwa kukubali kuja huku.
to accept coming in this.
Ni mbali lakini umeitikia,
It's far, but you've received, I mean, you've received the invitation,
pamoja na marafiki zetu wengine, wachungaji wenzako.
and all the other pastors.
Tunajua kazi yenu sio bure.
We know that your work is not in.
Mungu atawalipa.
God will pay you.
Asante sana.
Thank you so much.
Na nichukue fursa hii tena kuwatambulisha watu ambao nimefuatana nao,
So I'd like to take this chance also to introduce the people that we've come with.
kwa sababu sisi kwenye program zetu za kanisa
In our church programs,
za kuwaleta watu kwa Yesu nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu,
in bringing people to Christ, house to house, person to person,
alafu na kujenga makanisa na kufungua makanisa madogo.
and building and opening new churches.
Nimefuatana na mzee wa kanisa ambaye ni mhusika kwenye shughuli hiyo,
He's joined with a church elder who is responsible in the programs.
anaitwa Mr. Nkuu,
His name is Mr. Mku.
lakini yeye ni mtumishi wa serikali,
Oh, but he works for the government also. The government.
ni mwalimu wa shule ya sekondari,
He's a secondary teacher,
alafu bado ni mwenyekiti wa walimu wa wilaya ya Ikungi.
and also he's the chairman.
Na huyu mwingine, njoo hapa mama. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza,
And this other lady is, she's the firstborn of Bishop.
anaitwa Avila,
Her name is Avila.
na yeye alikuwa mtumishi
And she's also a minister.
lakini akaacha kazi.
Oh, but she stopped ministering.
Ameacha kazi, amekuwa na maono ya kuwafikia watoto wadogo,
She has a vision to reach young children,
nasema shule za chekechea,
the what we call them beginner school,
kwa ajili ya kuwafikia wale ambao ni wadogo ili kuwaleta kwa Yesu.
to reach the small children and bring them to Jesus.
Kwa hiyo ndio hizi sehemu zote atakuwa anatembea akiona kwamba watoto wanasaidiwa.
So she'll be visiting these areas, helping children.
Kama tutapata shule, tunajenga shule, anazisimamia kuona kuwaleta watu kwa Yesu.
If we get a
Kwa hiyo ndio wito wake.
Be supervised.
Huo ndio wito wake,
So that's her calling, working with the children.
na yeye bado hajaolewa.
And she's not married.
Asante sana. Ya, wetu wa habari
Our media team, journalist team,
ya yuko NYTV, nyosha mkono.
that's photographer NYT.
Nani mwingine? Kaka njoo huku. Tunaye na mwingine pale, nyosha mkono.
Yeah.
Ya. Tuna madereva wetu, nafikiri sio hajaingia, wako kule. Kwa kifupi, msafara wetu ndio ulikuwa ni hivyo.
So to sum up, that's our convoy. That's what we are.
Hatutakaa sana.
So we won't stay for long.
Nitachukua fursa hii
We'll take this opportunity
ili niweze kuwatembeza muone ardhi yetu,
to visit and see the land here,
tuone eneo la kanisa.
to see the church area.
Basi na tutaenda kuangalia yale maji pale, jinsi shida ya maji ilivyo. Niliagiza kiongozi wa kijiji awepo wa serikali
Yes, I mean, to have the village leader from the government.
ya, kwa sababu ili hitaji la maji na yeye ataliongea.
Since the need of water, he'll speak more of it.
Tampa nafasi aje asalimie na useme kidogo. Njoo hapa kwenye mic baba.
We'll give him a chance to greet and
Pigeni makofi. Okay.
Asante kwa majina naitwa okay, asante kwa nafasi hii.
thank you for this opportunity.
Majina yangu naitwa Anderson Muligwa,
His name is Anderson Muligwa.
mtendaji wa kijiji cha Kaugere.
He's the village executive.
Ndugu zangu wageni ambao mpo,
My dear visitors,
sisi kama serikali, upande wa serikali,
us as from the government side,
kwa barua ambayo tumepata mwaliko,
from the invitation letter that we got from the bishop,
tunasema asante sana
we say thank you so much,
na tunawahakikishia
and we assure you
kwa lolote lile ambalo litakuwa linaendelea kwenye kijiji chetu
for anything that will be done here in this village, we will support.
tutakuwa pamoja. Kwa hiyo tunasema tutashirikiana kwa lolote lile ambalo litaendelea.
So we will be together in anything that will be.
Karibuni sana.
The government has offered that their support.
Karibuni sana. Karibuni sana. Asante.
Asante sana mtendaji.
Asante sana. Oh, no. I get confused.
Thank you.
Thank you so much, our village executive.
Na sisi tuchukue nafasi kukushukuru wewe mtendaji
And us, let's take this chance to thank you, the village executive,
kwa kuitikia wito wa kwetu.
to answer back our call.
Tunajua serikali na yenyewe inahangaika kwa njia zake kupata maji,
We know that the government is also struggling in its own way to get water,
lakini na sisi kanisa tuna sehemu yetu
but us as a church, we also have our part
kuhakikisha makanisa yetu yalipo
to make sure that wherever our churches are located,
kuweza kuweka huduma za maji na huduma zingine.
put water source there and other social services.
Na niseme tu kwa mgeni wetu,
And probably I should say this to our visitor.
ili eneo ni kubwa sana kwenye uhitaji wa maji,
This area is very large in the water need.
haingetosha kwa siku ya leo kulitembea lote.
The one day only is not enough to go through all that.
Hapa tulipo ndio katikati, bado kuna safari mbele,
Where we are, this is the center. The village, I mean, continues further on.
na nilishatembelea lote tukiwa na Pastor Vomo.
Oh, they've been through the area, Pastor Vomo.
Kwa hiyo tulichagua kituo hiki kama kuwakilisha.
So they selected this area so to represent all the other.
Kwa hiyo kama neema ya Mungu itafunguka, basi na wale tutawafikia.
So by the grace of God, then we'll reach the other.
Tunasema asanteni sana.
So we say thank you so much.
Labda kama mchungaji una neno la kusema.
Kwa dakika 5 tu
Maybe the pastor has something to say. And well,
ili tuondoke.
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Ndugu zangu watumishi wa Mungu, mimi ninayo furaha kubwa sana
My brothers, servants of God, I'm so very happy.
na ninahisi sasa Mungu yuko kazini juu ya maeneo haya,
I feel like God is in work for this area,
kwa sababu kilio cha watu wangu ni kikubwa,
because the cry of our people here is very big.
na ni wakati tu mfupi mtendaji angeweza kueleza changamoto hizi kama anavyozifahamu,
It's because of the time, but the village executive could have talked more of the challenges.
lakini tunashukuru kwamba ninyi mmeliona zaidi.
We thank you so much because you have seen it more than us.
Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema,
So we don't have many to say.
tunasema Mungu awabariki sana
We just say God bless you so much
na karibuni sana Kaugeri,
and welcome so much to Kaugeri village.
na nishukuru sana kipekee kwa makamu wangu askofu
And thank you so much to our bishop
na pamoja na mwangalizi wangu mpendwa,
and our overseer.
maana kwa maombi yao
It's because of their prayers
tunaona Mungu anashughulika na changamoto zetu.
we see God involved in our challenge.
Amina. Nashukuru sana watumishi wa Mungu.
Thank you so much.
Amen.
Nashukuru Pastor. Nimlete sasa anayehusika na watoto ili aweze kusema kidogo na kanisa ana mawazo gani. Karibu.
Karibu. So she'll be speaking of children ministry, worship, vision.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kipekee namshukuru Mungu kufika mahali hapa leo
Personally, I thank God to be here,
na najisikia vizuri. Mimi wito wangu ni watoto, nikiona watoto nina kitu moyoni.
and I feel good because I have a calling with the children. When I see children, I feel something burning in my heart.
Mimi kwa kule kanisani huwa tunatumia kama michezo ili kuwafikia watoto wa mitaani, kuwaleta kwa Yesu.
In our local church at Singida, we use games and sports to reach the children.
Na pia kabla hujapeleka ujumbe kwa mtoto kama ana uhitaji, ana njaa, hajala au hana mavazi, huwezi ukampelekea moja kwa moja habari za Yesu akakaa akakusikiliza.
And before preaching to them or telling them about the good news of Jesus, if the children are hungry or if they are not well properly dressed, they don't have clothes or they can meet their local needs, it's very hard for the children to pay attention to what they say.
Tunatumia chansi hiyo kuwasaidia,
So we use the opportunity to help them,
kama ni chakula, kuwapa mahitaji kama chakula ama mavazi.
if it's aiding them through food or clothes.
Na wanapokuwa wameshafurahi, ninakuwa rahisi kupeleka neno la Mungu na wakakusikiliza.
And when they are happy and they have the joy, that's when we tell them about the love of Christ.
Amen.
Thank you so much.
Asante. Basi tumefika mwisho. Nafikiri
Now we've come to the end of this session.
tutatoka hapa tuangalie mipaka na shughuli wanazofanya.
We go out, look around for
Baadaye tutaongozwa na mtendaji atupeleke kwenye bwawa lile la serikali lililochimba,
and later on our village executive will lead us to the water source.
liko karibu tu,
It's nearby,
tuone jinsi shida ya maji jinsi ilivyo,
and then we'll see the water challenges that there.
na baada ya hapo tutakuwa tunaondoka.
And after that, we'll be ready.
Asanteni na twendeni.